Siku ya Ijumaa ya Mei 24 mwaka 2019, ambapo Ayo TV na millardayo.com tuko hapa kwa ajili tu ya wewe mtazamaji wetu kupata habari mbalimbali ambazo zimeandikwa kupitia magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo, na tunaziangalia habari hizi mbalimbali kupitia katika ukurasa wa mbele na wa nyuma kwa siku ya leo, tukiwa na magazeti mbalimbali, magazeti ya michezo, magazeti ya Hard News na Udaku. Karibuni sana, upo na mimi Alice Tupa. Na kwa siku ya leo basi ninaanza na gazeti la Mwananchi. Gazeti hili kwa siku ya leo lilikuwa na habari mbalimbali, kubwa kabisa ikisema timbwili la spika Masele bungeni, ndio habari kubwa ikiendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Vile vile moto wateketeza mabweni ya Shira Sekondari, habari inaendelea kupitia ukurasa wa 3. Serikali kufuta tozo mbaya za biashara, habari inaendelea kupitia ukurasa wa 3. Vile vile kuna habari picha inayosema mjadala jukwaa la fikra la wananchi. Habari picha hii ikisema waziri wa kilimo Japhet Hasunga akizungumza jana wakati akifungua jukwaa la fikra la wananchi lililojadili kilimo na maisha yetu jijini Dar es Salaam jana. Ndio habari picha hii kama inavyoonekana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Vile vile kesi shehena ya dhahabu ni habari nyingine ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 5. Bobi Wine apigania maslahi ya polisi Uganda, habari ya kimataifa hiyo, na habari nyingine mbalimbali katika ukurasa huu mbele wa gazeti la Mwananchi. Unaweza kupata nakala ya gazeti hili kwa siku ya leo, habari zote hizi kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwananchi, habari za michezo zinasema usajili Msuva ampa ajibu mambo matatu. Vile vile Boko ang'ara, Simba ya tota kwa Sevilla FC. Ndizo habari mbalimbali za michezo kwa siku ya leo zikiendelea katika kurasa mbalimbali za ndani mwa gazeti hili la Mwananchi. Majira, gazeti huru la kila siku kwa siku ya leo limeandika Masele chupuchupu atiwa hatiani na kamati, spika muombea msamaha, bunge la ridhia, tumia fursa ya kuomba radhi kueleza yake ya moyoni, nusura achafue hali ya hewa. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Vile vile kigogo IPTL adai mawakili wake wanazuiwa kumuona. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa 4. Kigwangala asema tumewakomesha majangili, tozo zinazokwamisha biashara nchini kufutwa, sema waziri mkuu. JPM ateua mwandishi mkuu wa sheria kutoka SSRA. Tanzania kuadhimisha siku ya walinzi wa amani UN. Vile vile NHIF yajipanga kuwafikia nusu ya Watanzania mwakani. Ndizo habari mbalimbali hizo kupitia ukurasa mbele wa gazeti la Majira kwa siku ya leo. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Majira, gazeti habari za michezo na burudani zinasema kwamba Simba Yanga zatambia na usajili, kila moja kuonesha jeuri ya fedha. Vile vile Azam waipiga mkwara Yanga, Rais Shein aonya wanaodhulumu wasanii, Miss Journalism hatua bungeni. Ndizo habari mbalimbali hizi kupitia ukurasa huu wa nyuma gazeti hili la Majira. Uhuru kweli daima, gazeti hili kwa siku ya leo limeandika kwamba Ndugai afunga kazi, Masele atema nyongo. Habari inaendelea kupitia ukurasa 3. Vile vile Dr. Bashiru atangaza kishindo cha uchaguzi. Habari hii utaipata kupitia ukurasa 6. Majangili waishiwa pumzi kwa serikali, habari ikiendelea kupitia ukurasa 5. Lakini kesi ya mfanyabiashara anayetuhumiwa kuwakata masikio watu wawili yazidi kunguruma mahakamani. Mifuko ya plastiki inavyoteketeza ng'ombe chanzo cha saratani. Ndizo habari mbalimbali kupitia ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Uhuru. Katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Uhuru, habari za michezo na burudani zinasema kwamba Sevilla yamvuta kocha wa Harambee Stars. Vile vile wasanii wasema Magufuli ametusitiri. Yanga yaanza na vifaa 8. Ibrahim Ajibu ataka milioni 40. Rais Shein ang'aka Wambura kwa Matena. Ndizo habari mbalimbali za michezo na burudani kupitia ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Uhuru. Nipashe mwanga jamii kwa siku ya leo tukilitazama katika ukurasa wake mbele, habari mbalimbali zinasema Ndugai asema Masele usitufitinishe, amtaka acha kumchonganisha, ataka ache kumchonganisha na JPM, bunge la msamehe kufungiwa mwenyewe afunguka. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Seti aliye na magereza kumzuia kumwona wakili. Habari nyingine inaendelea kupitia ukurasa 3. Semina ilivyotafuna bilioni 1.1 Ngorongoro, lakini madini yaingiza milioni 300 siku 20. Hizi zote zikiwa ni habari mbalimbali kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Katika ukurasa wa nyuma, habari za michezo na burudani zinasema Zahera ampa jibu Nondo, ni baada ya kusajiliwa na TP Mazembe, lakini hatima Niozi Masimba hadharani. Habari hizi mbalimbali za michezo katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Nipashe. Tukiingia katika Magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tunalo gazeti la Ijumaa. Gazeti hili kama linavyoonekana katika ukurasa wake wa mbele, habari mbalimbali za mastaa mbalimbali, katika ukurasa wake wa nyuma vile vile habari za michezo, na zote hizi utaendelea kuzisoma kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti la Ijumaa kwa siku ya leo ya Ijumaa. Tumalize na magazeti ya michezo, tunalo gazeti la Mwanaspoti pamoja na Bingwa. Mwanaspoti lilikuwa limeandika kumekucha Simba, Aussems anavuta majembe, Mo Dewji achochea vita, hesabu ni kafu sio Yanga. Vile vile Ubelgiji wafuta dili la Makambo, Samatta anakoma, yani pana mtoa jasho. Vile vile wanaotua Man United hawa hapa, mziki wa Simba Sevilla ni noma. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti, habari za michezo za kimataifa zinasema Ozil hapana, Ian Wright ataka asiuzwe, lakini Conte kuwabeba Lukaku na Moses Inter. Ndizo habari hizi mbalimbali zote utaendelea kuzisoma kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya Ijumaa. Bingwa vile vile kwa siku ya leo limeandika kwamba kishindo Yanga Sport Club yanasa vifaa vya nguvu kutoka mataifa saba, kazi ipo ligi kuu bara msimu ujao. Vile vile Simba ishangaza Sevilla pamoja na kufungwa soka waliloonyesha sila kitoto, Boko Kagere Chama wawaacha midomo wazi wakali hao wa La Liga. Vile vile kuna habari inayosema Makambo aacha rekodi ya dimu Yanga, habari inaendelea kupitia ukurasa wa pili. Msiba wachelewesha dili la kiungo mpya Man United, habari inaendelea kupitia ukurasa wa 16. Lakini Cahill ampa Ronaldo Ballon d'Or, Awambura mambo bado magumu, Coutinho njia nyeupe Yanga. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa, habari za michezo za kimataifa zinasema kwamba jeuri Abramovich ateketeza mabilioni kwa kuwatimua makocha. Vile vile msiba wachelewesha dili la kiungo mpya Man United. Rakitic amvuta kiaina Griezmann Barca, Pogba Hazard wakaribishwa Madrid, lakini Del Bosque aibukia majanga Hispania. Ndizo habari mbalimbali za michezo za kimataifa hizo kwa siku ya leo kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa. Basi unaweza kupata nakala ya gazeti la Bingwa, habari hizi mbalimbali za michezo, kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Na kwa siku ya leo basi tumefikia tamati katika kuangalia vichwa vya habari vya magazeti kutoka hapa Ayo TV na millardayo.com. Endelea kuwa karibu na sisi kwa habari zetu nyingine mbalimbali kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Usisahau kuingia katika website yetu ya millardayo.com na kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo ili uwe wa kwanza kwa kila habari ambayo itakayotufikia. Jina langu naitwa Alice Tupa.